There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, mpendwa mtazamaji wa Amanya Media. Good morning. Mmeamkaje? Mimi nashukuru Mungu niko mzima na Mungu amenilinda. Na nataka kuamini popote pale mahali ulipo Mungu amekulinda. Na hivyo pia ningependa kuamini Mungu amelinda timu Senior Dave. Manake hii mambo ya OCS inahitaji mkono wa Mungu. Mungu aweze kuintervene ndio hii mambo iweze kuenda vizuri. Manake I've come to realize and I've come to know the secret of this woman. By the way, inafika mahali kama wewe ni mwanadamu kweli kweli, unakuwa na utu. Wanadamu tuliumbwa tukawa tuko special kutoka kwa ile wanyama wengine wote. Mwanadamu ako special. Manake mwanadamu anaweza akafeel, hako na feelings. Mimi najaribu kuangalia huyu mama, for sure I feel there is something ambacho kiko very special with this woman. Na hicho kitu ndio inafanya huyu mwanamke sometimes mimi namuonea huruma. Hata kama I will not trust that lady. Hiyo nayo ni kitu yenye iliniingia tangu Charles atuambie never ever trust anybody. But huyu mama I don't trust him. But I sympathize with her. Anamuonea huruma. For sure ukiangalia vile amehangaika, venye anatafuta Senior Dave, venye anasema anataka kuwasaidia, ni kitu tuseme Mungu asaidie, hiwe tu atawapeleka into the right place. But this woman anafaa kuonewa huruma. Maana ukimwangalia vizuri hivi ni mtu ambaye, na by the way ikiwezekana senior, manake kazi ya Senior Dave is to help to change the community. I can really say, Senior Dave, you need to change the lifestyle of this woman. Manake kama mwanadamu vile ameumbwa, unapokutana na machanga na mambo mengi mengi kila siku, kila wakati, wewe uko hapo and down with thing, yani uchai kaa ukarelax, ndio sasa ile unasikia hata mtu akili na inarukana kidogo. Huyu mwanamke ni mgonjwa. That is the reality. This woman is sick. Despite yeye mwenyewe kujiogopea eti ajui hata kama ako na afya njema, kama amekuwa mgonjwa, manake mara ndio huyo amesema alilipiwa usiku, sijui akiwa hapo akihangaika wapi. Those are problems. But the main problem with this woman is that huyu mwanaume, huyu mwanamke ako na mental illness. Ndio manake unamwangalia hivi unaona ni kama kichwa yake ni kama haifanyi kazi vizuri, mara anaongea ongea hivi, mara yuko hapa yuko kule, haeleweki eleweki. Mara anaweza akakwambia kitu saa hii within a very short period of time amesahau, tena anasema kingine. That is a sign of sickness ambayo mimi ningependa kumwambia senior. Ndio anaweza akakusaidia vile inaonekana, hata kupeleka kweli mpaka mahali OCS yako, but don't neglect this lady, msaidie, manake one day one time hata yeye atasema kweli, nilikimbilia msaada wa kipekee wa Senior Dave na alinisaidia. Manake we have seen you helping people ambao hata tunaangalia hivi sisi tunasema huyu hata hakufaa kusaidiwa, huyu hata hakufaa kusaidiwa, but from good heart Senior Dave umewasaidia. A very good example is a brother to Chorea. You helped that guy mpaka ukamwanzishia biashara, which is good. But mimi sijui mbona hii kitu imenikujia za concern ya huyu mwanamke. Imagine huyu ni mtu ambaye amedhulumiwa mara si moja. Nafikiri mlielewa venye alielezea hiyo siku ingine Zile dhuluma ambazo OCS alikuwa anampitishia, dhuluma za kingono anamfanyia, halafu akatoka hapo, ndio huyu sasa amemtuma, amempa kazi ya kuenda kufanywa ngono, akimkorektia hiyo. Seriously, huyu mama lazima atakuwa na mental illness ambayo inafaa kuwa addressed, apate somebody mwenye anaweza akazungumza na yeye, somebody ambaye anaweza akamwangalia kiafya akoaje. That is the good work, that is the good will, na hiyo ndio kazi, the main work ya Senior Dave. And I believe vile ulisaidia yule mwanamke mwenye alikuwa Lamu, mwenye alisaidia kuarrest OCS huko Lamu. And I believe huyu naye anafaa kusaidiwa. Japo mambo mengi mabaya yamefanyika, lakini si yeye alifanya. That is the fact. Yeye ni venye tu tunamuona yeye ni bibi ya OCS, OCS ambaye amekuwa akisumbua, OCS ambaye ameumiza Senior Dave, lakini si huyu mwanamke. Hata kama yeye amekuwa involved, unajua saa hii I know some people wanaweza wakanisikia vibaya, alafu wakaanza kusema, "Oh, Amanya wewe sasa umeanza kuincite na kusema mwanamke ni mzuri. Oh, umeanza kusema sijui ni kama unatetea huyo mwanamke, ni kama wewe ni ndugu yake OCS." No, my people, ukiangalia from the side ya kibinadamu, maana yule mama hata kama ni zile vitu zenye amefanya, singine si kwa sababu ya hiari yake, amefanya kulasimishwa, amefanya kusukumwa, fanya hivi, usipofanya hivi nitakuua, haya fanya hivi, anatumwa. Sasa na yeye kwa sababu alienda akaona hana popote pa kukimbilia, hana popote pa kukaa, huyo OCS ndiye amemuweka. Kila kitu anachohitaji, mahitaji yake yote anayapata kutoka kwa OCS. Haya, hakuwa na budi ila kutii na kufanya anachoambiwa, na hicho chenye alifanya ndicho hiki kimemlete sasa mpaka hapa kwa hii shida yote. Sasa afanye nini? Afanye nini? Unajua sometimes hata kama we judge, sometimes tukiwa na hasira, but sometimes tujaribu kuangalia ile hutu ya kibinadamu. I think hatutamwaccuse huyu mwanamke mpaka mahali imefika. Na ukimsikia hata penye anazungumza, mimi niko very sure huyu mwanamke atawapeleka mpaka kwa OCS, atawaonyesha. Manake kivyake yeye sasa ameona kwa OCS aviwi, aviendi. Na hata akienda kujirasimisha arudi kwa OCS, anajua kila OCS atamfanyia hawezi amini. That is why ameamua fully kusaidia Senior Dave. Kile kitu ambacho anaweza nikasema, wacha huyu mwanamke awaonyeshe kwa OCS, deal with that OCS. Manake OCS yeye tunataka, mimi ninangojea hapa niseme rest in peace. That is what I'm waiting for. Hiyo ndio kitu ninangojea kwa hamu na gamu. Hata akipatikana apiwe, haitatoshana kama ile ya kurest in peace. Alafu niongeze iwe ni rest in pain. That is what I'm waiting for. My good people, that is the truth and that is the fact. But hayo mambo mengine yanapoendelea, OCS anapopata haki yake, na huyu mwanamke ni angalau apata utu wema kutoka kwetu, manake yale yamepitia si kupenda kwake pia. Mungu awabariki mnapofikiria hilo, manake I know hisia ambazo zitatoka kwenu ni hisia tofauti tofauti, kila mtu, maana kila mtu ako na kufikiria kwake kwa njia yake tofauti tofauti. Mwingine ataangalia aone kama OCS alikosea, hata watoto wake walikosea, hata mke wake alikosea, hata kila kitu chake kilikosea. Mwingine ataangalia aseme no, OCS alikosea ndio, lakini si bibi yake alikosea, so forgive the woman. My people, Mungu awabariki. Let's meet on the next video. Manake I'm seeing good things are coming and I'm here because of you and because of those good things. God bless us all.